Naam, shukran sana kwa kuchagua Sema na Citizen. Karibu tukupashe tuliokuandalia. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Na tunaanza na taarifa kwamba wafanyikazi na wahadhiri wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta walitumia siku yao kucheza na kujifurahisha katika uwanja wa mahafali huku mgomo wa wahadhiri ukiingia mwezi wa pili. Walielekezwa na viongozi wa vyama vya wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU na KUSU, huku wakijishughulisha na mashindano ya riadha na shughuli nyingine za kujifurahisha. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga pamoja na maafisa wengine wa kitaifa, kauli mbiu ilikuwa kuishinikiza serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano kwa ukamilifu.
And my mind is very clear. I gave the government three demands. Thing one, 2.73 billion. That one has been implemented. Thing two, negotiate, register, implement 2017, 2020, 2025, 2029 CBA and bank the money. Before the money hits your account, the strike will continue. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before.
We are asking the president to pay lecturers to go back to class and teach. Oh, hizo stories zingine hatutaki, si ni kweli?
We are rightfully on this strike to demand for our rights. We deserve dignity in service. We deserve dignity in retirement. You must go back to the village and people look at you with respect that this was a worker at the university.